الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. يا معشر المسلمين رحمكم الله، وقد روي عن سيد البشر شفيعنا يوم المحشر أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا خطب الخطيب من الخطبة فلا يتكلمن أحدكم، ومن يتكلم فقد لغا، ومن لغا فلا جماعة له. أنصتوا واستمعوا وكبروا رحمكم الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم أولا بتقوى الله، تقوى الله وصية الله للأولين والآخرين، كما قال جل وعلا في كتابه التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, bila shaka hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema tofauti tofauti ambazo kwamba ametujalia. Tunaona neema ya mvua, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aijalie kuwa iwe ni mvua ya khairi, bali isiwe mvua ya maangamivu. Vile vile tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya mahali kama hapa kwa ajili ya ibada tukufu ya salatul Jumaa, awe ni mwenye kututakabalia ibada yetu hii na ibada zetu nyingine zote ambazo kwamba tunazitanguliza mbele yake. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Mwenyezi Mungu anatuambia iogopeni ile siku ambayo kwamba mtakaorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kila mtu atapewa malipo ya yale ambayo kwamba aliyochuma duniani, na hakuna miongoni mwenu yote ambayo kwamba atakaye kudhulumiwa. Maulama wanatuambia, bali pia masahaba, kwamba hii aya ndiyo aya ya mwisho ambayo kwamba iliyoteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyojua kwamba Qur'an ilipoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa ikiteremshwa vipande vipande, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea Qur'an kwa muda wa miaka 23. Aya ya kwanza tunajua Suratul Qalam, aya ya kwanza tano za mwanzo, Iqra. Maulama anatuambia kwamba hii aya ndiyo aya ambayo kwamba ilifunga kuteremsho ama kuteremshwa kwa aya zote za Qur'an kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine ambao kwamba wanasema kwamba aya ya mwisho ni al-yawma akmaltu lakum dinakum, lakini maulama wakatuambia kwamba hii al-yawma akmaltu lakum dinakum ni aya ambayo kwamba iliteremka wakati wa Hijjatul Wadaa, siku ya Ijumaa, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa hukumu zote za dini, kama Mwenyezi Mungu aliteremsha hii aya akimwambia Mtume kwamba leo tumeikamilisha dini yenu, lakini haikuwa aya ya mwisho, bali kuliteremka idha jaa nasrullahi wal fath. Lakini aya ya mwisho kabisa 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 iliteremka ni hii ambapo kwamba Mwenyezi Mungu atuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo kwamba mtakarudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anamaanisha nini? Kwa sababu gani aya kama hii? Lazima Mwenyezi Mungu kwamba hii aya ameiweka ndio aya ya mwisho, inakuwa ni kama kifungizo, ndio inakuwa ni kama kibwagizo kwamba haya yote ambayo kwamba niliyoambia ya kuwakataza na yale ya kuamrisha, mwisho wake ni hapa. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ile siku ambayo kwamba tutakuwa kwenda kurejeshwa kwake yeye. Ndugu yangu Muislamu, siku ambayo kwamba itakuwa ni siku ya hisabu, ambayo kwamba atakuwa ni mwema, bila shaka atakuwa ni mwenye kufaulu, na yule ambaye kwamba atakuwa ni muovu, bila shaka huyo ambaye kwamba afanya nini, atakuwa amefeli. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sura Al-Araf anatuambia nini? Wal waznu yawmaidhin alhaq faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Mizani siku hiyo itakuwa ni ya haki, hakuna kudhulumiwa mtu, na ile mizani yake ambayo kwamba itakuwa ni mzito kutokana na mambo mazuri, basi huyo ndiye ataka kwamba atakuwa ni katika kufaulu. Waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu yadhlimun biayatina yadhlimun. Yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa ni nyepesi, amali zake mzuri zitakuwa ni ndogo, basi bila shaka huyo ni katika wale ambao kwamba watakuwa wamejidhulumu nafsi zao. Bali Mwenyezi Mungu katika sura nyingine anatuambia nini? Faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya fa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Ndugu zangu Muislamu, yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa ni mzito, bila shaka atakuwa katika maisha ambayo kwamba yenye kuridhisha, maisha mazuri. Na yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa ni nyepesi, fa ummuhu hawiya, makalio yake, mashuko yake itakuwa ni hawiya. Mwenyezi Mungu anatuambia ma adraka ma narun hamia, utakuwa ni moto ndugu zangu Waislamu, ambao kwamba ni wenye kuteketeza, wenye kuangamiza ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo siku kama hiyo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni siku ya hesabu, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tuiogope ndugu zangu Waislamu. Na tunaiogopa vipi siku kama hiyo ndugu zangu Waislamu? Bila shaka kuiogopa siku kama hiyo ni kujiandaa nayo, kupeleka zawadi na mambo mazuri kwa ajili ya siku kama hiyo, na kuacha maovu ambayo kwamba yatakuwa ni sababu ya maangamizi. Watu walikuwa wakijipanga na siku kama hii ndugu zangu Waislamu. Ibrahimu Taimi radhiallahu anhu, mmoja katika salafu saleh waliopita, alikuwa akisema shay'ani qati'u anni ladhata ad-dunya, vitu viwili hunikata mimi ladha ya kidunia, kwa maana maisha ya kidunia yakinigura na kunigura, lakini kuna vitu viwili nikivikumbuka tu basi maisha ya dunia mimi huwa sina haja nayo tena. Vitu vyenyewe ni gani? Akatwambia dhikrul maut walwuqufu baina yaday Allahi subhanahu wa ta'ala. Kitu cha kwanza ni kukumbuka mauti, ambapo kwamba ndio itakuwa mada yetu ya leo. Nikikaa ninapokaa nikifanya mambo yangu, lakini nikijiliwa tu nikakumbuka mauti, basi mimi mambo yote ya kidunia huyaweka kando, kwa sababu najua sasa kinachotakikana kuna akhira ambayo kwamba nafaa niitengeneze nitakapokwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna siku ambayo kwamba nitakayokufa, na bila shaka si kama nitakufa, lazima kuna kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo kwamba ndio jambo la pili alituambia nini? Walwuqufu baina yaday Allah subhanahu wa ta'ala, na kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nitaenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo tukae tunapokaa, kama kuna jambo ambalo kwamba sote tunarudia na tukikariri, kitu ambacho kwamba tunafaa tukiweke mbele zetu ni kukumbuka mauti, na kama tunajua kwamba tutakufa, basi lazima tujue kwamba tutafikishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio asalafu saleh wengine walikuwa wakituambia, man alima annahu mab'uth, basi yule ambaye kwamba anajua kwamba atafufuliwa, falyalam annahu mawquf, basi ajue kwamba atasimamishwa. Wa man alima annahu mawquf, na yule ambaye kwamba anajua atasimamishwa, falyalam annahu mas'ul, ajue ataenda kuulizwa maswali. Wa man alima annahu mas'ul, na kama unajua kwamba kuna maswali utaenda kuulizwa, falyuidda lisuali jawaba, Basi tayarisha majibu kwa ajili ya maswali kama hayo, ndugu zangu Muislamu. Kuna maswali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba tutaenda kuulizwa. Mwenyezi Mungu atakuuliza katika neema zote ambazo kwamba ulizopatiwa. Ni neema ya afya, ni neema ya uhai, ni neema ya umri, ni neema ya wakati. Kila kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Kila neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokujalia katika dunia kama hii, utaenda utaielezea uliifanyia nini. Tulikupatia afya, uliitumia vipi afya yako? Tulikupatia faragha, wakati tu ile free time, huna shughuli ambayo kwamba imekushikisha, ulifanya nini wakati kama ule ulipokuwa free? Kuna watu wanatamani lau wawe na waswana wakati wa free, wafanye ibada kwa ajili za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini dunia imewabana, maisha pengine ni magumu, mtu anang'ang'ana katika hali za kiuchumi. Wewe alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekujalia, umeamka, unajua tonge la asubuhi mahali pa kwenda kupiga goti ni wapi, ya dhuhuri, usiku, kila kitu, usiku yako iko vizuri, una shughuli yote, mchana mzima uko free. Je, siku kama hiyo uliitumia vipi? Utaenda kumwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yote ni maswali ambayo kwamba tutakao kwenda kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu. Na ili haya yote tuweze kuyajibu, ndugu zangu Waislamu, lazima tuyaweke mauti mbele yetu. Lau kama unataka kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ndiye uwe mtu wema, lazima uyaweke mauti, mauti yawe hadhir, yawe mbele yako kila unapoenda, kila jambo ambalo kwamba unalolifanya unafaa uwe unaona mauti mbele yako. Ndugu zangu Waislamu, tuliongelea katika hutuba tatu zilizopita, mbili zilizopita. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Akthiru min dhikri hadimi ladhat, yani almaut, kithirisheni katika kukumbuka chenye kukata ladha, ambapo kwamba Mtume anamaanisha mauti. Wewe maisha ya kidunia kikughuri kukughuri, lakini ukikumbuka mauti yanakukata. Na Mtume akaendelea akasema nini? Ma dhukira fi kathirin illa qallala wala fi qalilin illa kathara, hayajakumbukwa mauti katika machache isipokuwa huongezeka, na hayajakumbukwa mauti katika mengi, mambo mengi isipokuwa hupungua. Kwa maana gani? Mauti hayajakumbukwa katika amali nzuri ambazo kwamba ni chache isipokuwa utaziongeza. Wakati umekaa hujaswali sala zako kidogo kidogo, kumbuka mimi nitakufa na kwa Allah, bila shaka utajiongeza katika kufanya nini? Katika kufanya ibada zile njema. Wala fi kathirin illa qallala, wala hajakumbuka katika mambo mengi isipokuwa kupungua. Yani kwa maana amali mbovu, maasia, ukikumbuka mauti, yale maasi utafanya nini? Utayapunguza. Kwa hivyo ndugu zangu Muislamu, tukae tunapokaa, lazima tujitahidi kujaribu kukumbuka mauti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba mtu ambaye kwamba mwenye akili zaidi katika watu sisi sote ni yule ambaye kwamba anayakumbuka mauti kila wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa amekaa na masahaba zake, alikuja bwana mmoja. Masahaba walikuwa wanapenda sana wakikaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimuuliza maswali, ya Rasulullah, jambo hili ni vipi, ni vipi? Japokuwa ilikuwa wale watu wale masahaba muhajirina na answari, wale masahaba Mtume pale Maka na Madina, kulikuwa kuna maswali mengine yanawakera, lakini wakati mwingine huwa wanashindwa kumuuliza Mtume. Pengine mtu ile anaona hili swala kidogo linakosa adabu, heshima. Sasa huwa wanakosa njia za ndio walikuwa wakitamani sana wale watu kutoka Badui, kutoka mashambani. Wale walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawajakuwa civilized bado, walikuwa hawajastaarabika. Wao walikuwa jambo lolote mtu ambalo kwamba linamkera yeye wambagia tu, hata kujua ni mtume yote bwana, vipi hili? Sasa walikuwa wakati mwingine walikuwa hata kusikia raha wale watu wa mashambani wakitoka kule wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanajua kwamba hawa watakuja na maswali ya kiajabu ajabu, tutapata faida. Kwa sababu kuna wakati mwingine babako mwenyewe kuna kitu kinakera, lakini unashindwa kumwambia. Ndivyo masahaba walikuwa kwa Mtume. Kwa hivyo masahaba walikuwa wakipenda sana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakimuuliza maswali wakipata ilmu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekaa na masahaba zake, akaja bwana mmoja, hadithi ambayo imepokewa na Imam Tirmidhi kutoka kwa Abdullah ibn Umar, asema kuntu jalisan inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam idh jaahu ar-rajul min al-ansar, kutoka kwa Ansari, faqala ya Rasulullah ayyul mu'minina afdal, katika waumini ni yupi ambaye kwamba ni bora zaidi? Bwana kama wale muuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ahsanuhum khulqa, mbora zaidi katika waumini ni yule ambaye kwamba ana tabia mzuri. Bwana kama yule akaendelea akamwambia, faqala rajulun ya Rasulullah wa ayyul mu'minina aqyas, na ni yupi ambaye kwamba mwenye akili zaidi katika waumini? Tumepata kujua kwamba yule ambaye kwamba ni mbora katika waumini yule ambaye kwamba mwenye tabia mzuri. Na tunajua sisi tunasema ad-dinu al-khuluq, dini ni tabia. Faman zada bika fil khuluq faqad zada bika fi tadayyun, yule ambaye kwamba amekuzidi katika tabia basi huyo amekuzidi katika dini.
Dini si kuswali na kufunga, la, si kwamba hatusemi tusiswali, lakini hizo zote ukazifanya, dini ni tabia. Kitu cha kwanza ndugu yangu Muislamu lazima tujue ina faida gani wewe uje hapa msikitini khamsu salawati pai kama chapati nikitoka hapo, lakini ukitoka pale msikitini wewe ndio wa kwanza mwenye kutukana watu, wewe ndio wa kwanza mwenye kujepa, wewe ndio wa kwanza mwenye kila tabia mbovu zote zimekusanyika kwako. Dini hiyo iko wapi? Kwa hivyo ad-dinu huwa al-khuluq, dini ni tabia. Na watu sasa tabia muumini wa kweli, muumini ambaye kwamba ni bora zaidi ni yule ambaye kwamba ana tabia njema. Na yule mwenye akili ni gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala sallallahu alaihi wasallam, aktharuhum lilmauti dhikra wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dad. Mu'min ambaye kwamba mwenye akili zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Aktharuhum lilmauti dhikra, ni yule ambaye kwamba anakithirisha kuyakumbuka mauti, anayakumbuka mauti sana. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dad, alafu akatayarisha mambo mazuri kwa yale ambayo kwamba yatakayokuja baada ya mauti. Huyo ndiye mtu ambaye kwamba mwenye akili zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia. Tumetangulia kusema kwamba haya maisha, ukitaka kuishi maisha namna ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka, weka mauti mbele yako ndugu zangu Muislamu. Kila unalolifanya wewe weka mauti. Jiulize, hili mimi ninalolifanya, lau Mwenyezi Mungu atanichukua hapa mimi sasa hivi, nitakuwa nimekufa katika hali gani? Bila shaka kama ni jambo la kheri utalifanya, na kama ni jambo la maasi utaliacha. Kwa sababu kama ukifikiria pengine huko katika kujepa, ufikirie mimi nishiko hapa ni uwawe, nitaenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo wakati umeweka mauti mbele yako, siku zote utakuwa ni mwenye kufanya ibada mzuri mzuri. Lakini kama mauti hayapiti katika akili yako, wewe bila shaka lazima dunia itakughuri. Wewe unaona kama kwamba hufi. Ndugu zangu, tumekaa sisi tumejisahau kabisa kabisa kabisa, tunaona kama hatufi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kafa bil mauti wa'iza, yanatosheleza mauti kuwa ni mauidha, bila kuambiwa na lolote. Wakati unamuona tu mwenzako amefariki, inafaa kuwe ni mawaidha kutoka kwako, kuna ukumbusho kwamba yule amekwenda na kesho anaweza kuwa nini, naweza kuwa ni mimi. Ndio Maulama anatuambia kullu bakin sayubka kullu na'in sayuna, kila mwenye kulia naye kuna siku atakuja kuliliwa, kila mwenye kuomboleza kuna siku naye atakuja kutaaziwa. Wewe leo tunabeba maiti tunampeleka kaburini, na wewe ujue kwamba kesho ni wewe, ndugu zangu Muislamu, kesho ni mimi na wewe. Lakini maala siku hizi watu wanakufa, tunakuja tunawaleta msikitini, tunawaswalia, tunapeleka kule makaburini, tunawazika. Tukitoka hapo tunatoka na mafundisho gani? Kuna ibra yote ambayo kwamba tunaipata kwa watu wenzetu kufariki, ndugu zangu Waislamu? Ama zake zimekwisha? Haya, nondoka nstirini, mambo yamekwisha. Je, mimi na wewe ambao kwamba tuko nyuma tunapata mauidha gani kutoka na kifo kama kile? Lakini sisi tunakwenda tunafukua kaburi, tunamzika, tukimaliza kila mtu aje kwenye mfereji ufute fute vumbi na mtanga, huyo maisha yanaendelea kama kawaida, kana kwamba ambalo kwamba si jambo lolote ambalo kwamba la kushtua. Ndugu zangu Waislamu, rudi ukaangalia asalafu salih nao walipokuwa wakitetemeshwa na mauti, wakilisikia tu neno la mauti, walipokuwa wakitikisika. Ndugu zangu Waislamu, Saidina Umar radhiallahu anhu alikuwa kila akikaa akihutubia nafsi yake akisema, yaquluna mata fulanun wa mata fulanun, kila siku watu wanasema fulani amefariki, fulani amefariki. Na siku hizi alhamdulillah ulimwengu umesonga, mtu akifa dakika moja tumekufa Mombasa tu hapa, status tu inna lillahi inna lillahi, umu yao simu yao kifo sasa, mtu anatuma status inna lillahi inna lillahi kila mahali, huyo Mwenyezi Mungu ampe. Je, zile inna lillahi tunaziweka ni status tu kwa watu tu waone kwamba upewe pole utaziwe, ama kuna mafundisho na ibra ambayo kwamba inatuingia katika nyoyo zetu? Kuna mshtuko wote ambao kwamba unaingia katika nyoyo zetu kwamba sisi huyu leo amefariki na mimi kesho ni mimi, naweza kuwa ni mimi. Saidina Umar anasema yaquluna mata fulanun wa mata fulanun wa sayati yawman yuqalu fihi mata Umar, wanasema fulani amefariki, lakini kuna siku najua itafika watu watasema kwamba Umar amefariki. Walikuwa wanajitayarisha na kifo, na ndio maana alikuwa kifo kinawatisha watu kama hawa, ndugu zangu Waislamu. Saidina Umar radhiallahu anhu baada ya kudungwa visu na Abu Lulu al-Majusi, Umar aliuawa, alidungwa na visu wakati akisalisha watu alfajiri. Amepelekwa nyumbani kwake Umar, anapewa juisi ya tende, juisi inatoka, anaitia mdomoni, kutoka kwa matumboni kwenye ile mashimo ya zisu aliyopigwa nayo. Umar anajua mimi sasa mambo yangu kwisha, mimi naenda kufariki. Wakati huo mtoto wake Abdullah ibn Umar amemweka katika paja lake, anamwambia kiweke kichwa changu chini, mimi kuisha sasa, si Umar tena, sina lolote.
Anatoa maneno mazito, anasema laitani kuntu haidhatan hadatha ummi, ya laiti ningekuwa ni ile damu ya hedhi wa mama wanaoitoa, mamangu angekuwa ameitoa tu, yani nisingeumbwa mimi. Anaogopa kwamba mimi sasa naenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, nitaenda kumwambia nini? Huyu ni khalifa sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayejulikana kwa sifa zote mzuri, mtu ambaye kwamba amebashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba walikuwa wanajua kabisa confirmed peponi, pepo washaipata, lakini bado walikuwa hawajiamini, na ilipofika mauti wanatetemeka. Umar anatoa maneno mazito mazito, mwisho anasema law nada munadin yawm alqiyamati an idkhulu aljannata illa wahid la khashitu an akuna dhalika alwahid. Lau siku ya kiyama itafika, anadi mwenye kunadi aseme kwamba watu wote wataingia peponi isipokuwa mtu mmoja tu, bado mimi nitakuwa naogopa kwamba huyu mtu mmoja anaweza kuwa ni mimi. Hizi ndio imani watu walivyokuwa nazo. Leo mimi na wewe tunao imani kama hiyo? Tukaambiwa kwamba siku ya kiyama imesemekana kwamba watu wote watatiwa peponi, atakayekwenda motoni ni mmoja. Sisi tutakuwa tuna imani na akili kwamba basi tutakuwa humtafuta yule ambaye kwamba motoni ni nani? Inawezekana atakuwa Firauni au ama Karuni, hao ndio walioangamizwa. Mimi na wewe imani zetu tunayakini kwamba ile pepo ni yetu sisi, tutakwenda kuingia, mauti harutishi. Lakini mwangalie Saidina Umar radhiallahu anhu anatetemeka wakati wa kifo chake, anatoa maneno mazito mazito. Abdullah ibn Abbas, mmoja katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko hapo, anaambia ya Amir al-Mu'minin, maneno gani hayo unasema? Anamwambia alam tashhad Badra, kwani hukushuhudia vita vya Badri wewe? Inajulikana fadhila za watu ambao kwamba walipigana vita vya Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'alla Allah tala ala ahli Badr faqala amalu ma shi'tum fa inni kad ghafartu lakum. Watu waliopigana vita vya Badri, Mtume anasema huenda Mwenyezi Mungu akawatokea akawaambia fanyeni mnalotaka, mimi nimewasamehe. Watu waliopigana vita vya Badri, Mwenyezi Mungu alikuwa amewapatia hiswana, amewapatia kinga, hata wangefanya maasi gani walikuwa washapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Abbas anambia Umar, alam tashhad Badra, hukushuhudia vita vya Badri, upigana vita vya Badri? Alam tubaya tahta shajara, kwani hukumpa bai'a mtume chini ya mti? Wale waliotoa bai'a chini ya mti, Mtume Mwenyezi Mungu anasema nini? Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, Mwenyezi Mungu yuko radhi na wale waumini ambao kwamba waliokupa bai'a chini ya mti. Wewe kama una radhi Mwenyezi Mungu unataka nini tena, ndugu zangu Waislamu? Alam yashhad laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil janna. Abdullah ibn Abbas anamwambia Umar, Mtume hakukutolea shahada ya pepo, wewe umebashiriwa pepo. Kwa hadithi ambayo kwamba iliyosii Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema Abu Bakar fil janna wa Uthman fil janna wa Umar fil janna wa Ali fil janna, akataja wale masahaba 10 ambao kwamba al-asharatu al-mubashiruna fil janna, kina Abdurrahman ibn Auf, Abu Ubaida, Sa'd ibn Abi Waqas na kina Zubair ibn al-Awwam, masahaba 10 ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwashuhudia kwamba hao peponi moja kwa moja. Haya yote Abdullah ibn Abbas anamkumbusha Umar, una fadhila kama hizi, wewe ni wa peponi moja kwa moja, unaogopa nini? Umar anamwambia la'allahu ala shartin lam yaka, huenda hayo yote ambayo kwamba umeyasema kuna sharti pengine liliwekwa mahali na mimi sijui, na hilo sharti sikuweza kulitimiza. Na tunajua sote kwamba Umar ni mtu wa peponi, lakini mwangalie wakati yeye alipokuwa amefikiwa katika hadhi ya mauti, kwa katika sakaratul maut, namna alivyokuwa akitetemeka na kuogopa kwenda kukutana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, alafu tuje tujiangalie mimi na wewe ndugu zangu Waislamu, tuko vipi? Mauti hayatutishi. Amr bin al-As, mmoja katika masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati amekaribia kufariki, mtoto wake anamwambia ya abata kunta innaka kunta taqulu laitani alqa rajulan aqilan inda nuzul al-maut, siku zote wakati wa uhai wako ulikuwa ukisema mimi natamani nipatane na mtu ambaye kwamba mwenye akili wakati wa kufariki kwake, hata yasifu lima yajidu, anielezee hayo mauti yako vipi. Mtoto wake anamwambia Amr bin al-As alikuwa siku zote anasema mimi natamani nipatane na mtu ambaye kwamba una akili, siku moja wakati akifariki nimuulize anielezee yale wakati wa mauti anasikia vipi. Sasa mtoto wake anamwambia baba, alikuwa siku zote ukitamani, basi wewe ndio unakufa leo, ndio utakuwa mtu wa kutelezea haya mauti yako vipi. Tusikie namna Amr bin al-As alikuwa akielezea. Faqala, akasema ya bunayya, mtoto wangu, wallah lakaanna jambi fi takht wa kaanni atanafasu min sammi ibra wa kaanna ghadni shauki yamurru bihi min kadami ila hadmiti. Ya bunayya, mtoto wangu, Lakaanna jambi fi takht, mimi nasikia kama hizi mbavu zangu zimefinywa alafu zimetiwa katika kichupa kidogo, namna zilivyofinywa ule uchungu ninaousikia. Wakaanni atanafusu min sammi ibra, na pumzi zangu namna zinavyotoka sasa hivi na struggle, yani nasikia kama napumua kwenye tundu ya sindano, yani napumua kwa shida, nasikia kama ile pumzi yangu inatoka kwenye ile tundu ya sindano ninavyosikia. Akamalizia akamwambia, wakaanna ghazni shauki yamurru bihi min qadami ila hamiti, na nahisi kana kwamba ndani ya mwili wangu kuna mti wenye miba ambao kwamba umemea, alafu mti kama huo unavutwa kutoka kwenye unyayo wangu mpaka kwenye kichwa changu, yani mwili wangu nasikia ndani unararuliwa raruliwa, namna uzito wa nini ule roho inapotolewa. Hawa ni watu wema, ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akifariki, na Aisha anatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amelala, katikati ya miguu yake kulikuwa kuna chombo kina maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akichukua maji akijiosa uso akisema, innal mauta la sakarat, hakika mauti yana uchungu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Mwenyezi Mungu anasema alimkhafifishia uchungu, na alikuwa akisema hivyo. Kaif mimi na wewe ndugu zangu Waislamu kwamba tumejaa uchafu, tunafaa tujipange vipi na mauti kama haya? Lakini maala asaf, watu wanakufa tukiwazika, hatuna funzo lolote ambalo kwamba tunalolipata, hatutetemeki. Sayyidina Hasan ibn Ali, kijukuu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati alipokuwa akifariki, alionekana akilia sana, anaogopa kifo, mpaka wale waliokuwa kando yake wanamuuliza, atabki wa anta sayyid shababi ahli aljanna ya Hasan, unalia na wewe ndiye bwana wa mashababi peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesema kwamba peponi katika wale mabarabara watu ambao kwamba watakuwa katika daraja ya juu ni Hasan na Hussein. Anaambiwa unalia nini wewe na unaenda katika starehe huko peponi, ndiye bwana katika barabara wote. Hasan anamwambia inni la aqdimu ala amrin adhim, jamaa, mimi naenda kwenye jambo kubwa. Hili jambo si kidogo mnalivyochukulia mchezo mchezo, ama kwamba mnavyolichukulia sisi ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa anatembea akaona watu mahali wamekusanyika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza wale masahaba waliokuwa na ala majtamaa haulai, wamekusanyika kwa jambo gani wale watu pale? Sahaba mmoja akamjibu akamwambia, ala kabrin yahfurunahu, kuna kaburi pale wanalifukua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka pale akakaa kando kidogo dogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawi wa hadithi anaelezea kwamba Mtume anaonekana machozi yanamtiririka, fabaka hatta ballat thara min dumu'ihi, Mtume alilia mpaka ndevu zake zikalowaloa machozi, utafikiri ametoka kuoga na ni machozi tu, kwa sababu tu ya kuona kaburi tu linafufuliwa linafukuliwa pale. Kisha akawazungukia wale masahaba akawaambia, ai ikhwani limithli hadha fa'iddu, enyi ndugu zangu, kwa mfano wa hili na nyinyi jiandaeni, kwa maana kwamba hili kaburi leo mnalifukua ni la maiti fulani hapo aliyoko, na wewe kesho utaletwa hapa. Ndugu zangu Muislamu, je, umejiandaa vipi? Tukienda kufukua lile kaburi sisi pale, kuna hofu yoyote ambayo kwamba inatuingia katika nyoyo zetu? Wakati tunaenda maziarani kupeleka wale maiti kwenda kuwazika, kuna utikisiko lote ambalo kwamba linatuingia katika moyo wetu, ama hata hatushtuki? Utaenda utaona pale watu wakifika maziarani ndio mahali watu kwenda kupiga stori, wenye siasa ndio mahali pa kupigana siasa hapo, wenye stori za boli kesho Manchester Arsenal ndio hapo, wenye kuhadaana ndio hapo. Hatuna mshtuko wote. Wakati asalafu salih walikuwa wakifika tu maeneo tu ya makaburini, walikuwa nyoyo zao zinaanza kutikisika. Abu Ali Arrazi, tukimalizia, siku moja alikuwa akitembea mtaani akapata vijana wanacheza cheza katika mahali kuna vumbi vumbi. Abu Ali Arrazi akamwambia vijana, pole pole, ni vumbi litawaumiza hilo. Kuna kijana mmoja Allah subhanahu wa ta'ala akamtamsha maneno mazito sana, akamwambia, ewe mzee, ikiwa vumbi hili kidogo tu linakupeleka mbio wewe, utakuwa katika hali gani ile siku utakapokwenda kutiwa katika kaburi wewe?
Iwe umezungukwa na mtanga na vumbi, juu chini, kulia kushoto, kote ni mchanga mtupu. Kama vumbi hili kidogo tu linakupeleka mbio, je, ile siku utakapopelekwa kaburini utakuwa katika hali gani? Tushaijiuliza ndugu zangu Waislamu, ile siku ambayo kwamba tutakapopelekwa pale kaburini, ndugu zangu Waislamu, tutakuwa katika hali gani mimi na wewe? Tusiende tukuzika watu tu tukilia zilio za ukweli na urongo, manake watu hulia tusilie tu, hatusemi kwamba hatutazie, lakini wapo ambao kwamba tunajuana, ndugu zangu, tuko hapa hapa. Mauti hayatushtui kabisa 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 kabisa. Siku hizi mauti watu mtu amekuwa akifiliwa, badala ya kwamba yamshtue apate ibra, imekuwa ndio wakati wa kwenda kupata sasa ni sympathy ya watu kwamba niweke status inna lillahi RIP babu yangu, kila mtu akommente hey, pole. Leo ndo fahari yetu tu siku hizi watu, yani mauti hayatushtui kabisa. Mefiliwa mtu na babake, hapo hapo jambo la kwanza simu iko wapi? Ni update status, watu wanione. Aingie Facebook, TikTok, Instagram, kila mahali mtu ataka ku update aonekane tu kwamba. Lakini kile kifo cha yule aliyekufariki wewe kimekupatia fursa gani kama Muislamu? Ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukae tunapokaa, lazima tuyaweke mauti mbele yetu wakati wowote, katika kile jambo ambalo kwamba unalolifanya. Ndugu yangu Muislamu, weka mauti mbele yako, ndio utaweza kuweza kufanya mambo ambayo kwamba yale ambayo kwamba yanaongezeka. Lakini kama itakuwa umesahau mauti, wewe ndugu zangu uko katika hasara. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kalla idha balaghat at-taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafat as-saqu bis-saq ila rabbika yawmaidhin al-masaq. Kalla, hiyo jeuri yenu, fanyeni mnayofanya yote, lakini Mwenyezi Mungu anasema nini? Idha balaghat at-taraqi, roho itakapokuwa imefika katika mabega sasa, kwamba inatolewa sasa. Waqila man raq, itasemwa nani jamaa atakaye kumwokoa? Utataa sasa hapo wewe ndio kufa. Watu wangu sana, Mungu daktari fanya yao simchemai. Wa dhanna annahu alfiraq, yule mwenye ambaye kwamba anakufa anajua tu mimi sasa mambo yangu kwisha. Waltafati saqu bisaq, muundi na muundi utakuja utashikanishwa sasa, kwamba sasa wakati unafungwa kwenye sanda miguu inashikanishwa, hauna maana tena. Ila rabbika yawmaidhinil masak, safari ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utaenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu? Kwa hivyo tukae tunapokaa tujue kwamba kuna kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama kuna kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna maswali ambayo kwamba tutaenda kuulizwa, na kama kuna maswali, bila shaka siku zote kama unajua una mtihani unafanya, lazima tufanye nini? Lazima tujiandae na majibu ambayo kwamba tutakao kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu yaqulu tabaraka wa ta'ala bi qawlihi jalla jalaluhu, fa idha qara'ta fasta'idh billahi minash rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا بآياته وذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. قولوا نستغفر الله.